Kama mlivyoona leo ni siku maalum kwa watu maalum kabisa. Nishati Safi Cup ndani ya Morogoro imeweza kutaradadi, na hapa tuna mgeni rasmi ambaye alikuwa amemwakilisha DC wetu. Ataweza kujitambulisha majina na tutaweza kuendelea naye. Karibu sana.
Asante. Kwa majina ninaitwa Ruth John, ni katibu tawala wa wilaya ya Morogoro. Nimekuja kumwakilisha mkuu wa wilaya kwenye michezo yetu ya Nishati Safi Cup ambayo inafanyika katika halmashauri yetu ya manispaa ya Morogoro kupitia kata zetu 29 kwa lengo la kuhamasisha mazingira kupitia nishati safi, nishati mbadala ambayo ni adhima kubwa ya serikali ya Tanzania ambayo inaongozwa na mheshimiwa wetu Rais Daktari Samia Suluhu Hassan kwa kuhamasisha masuala zima ya nishati safi, tuondekane kwenye matumizi ya kutumia mikaa, kuni ambazo ni nishati chafu ambayo inasababisha uharibifu wa mazingira yetu. Kwa hiyo kwa kupitia Mother of Mercy Foundation wameona kwamba waje waungane na serikali kwenda kuhamasisha masuala mazima ya mazingira na uhifadhi wake kupitia michezo.
Kwa uzoefu wako umelipokeaje hili? Maana yake kumekuwa kuna kampeni nyingi ambazo zinafanyika kuhusu mazingira, lakini njia ambayo wametumia Mother of Mercy Foundation kwenu nyinyi kama wilaya mmeipokeaje na mtaiungaje mkono ili kuweza kufanikisha kampeni hii?
Asante sana. Sisi tumepokea wadau wetu wa Mother of Mercy Foundation kupitia uhamasishaji wa mazingira kupitia michezo. Sisi tunaungana nao kwa kupitia watendaji wetu. Watendaji wa serikali ni watendaji wa kata, ambayo timu hizi za michezo ziko chini ya kata hizi. Kupitia viongozi wetu mbalimbali ambao nikisema ni watendaji wetu wa kata pamoja na viongozi wa mitaa, watashiriki kwa pamoja kwenda kufanya uhamasishaji wa masuala ya nishati safi pamoja na kuhamasisha wananchi kwa ujumla kutumia nishati safi kwa mustakabali wa taifa letu. Na pia tunaona kwamba tumeungana na mkuu wa wilaya ambaye ofisi yake iko hapa kwenda kuungana na nyinyi, na nimesikia kwamba fainali itaenda kuhamasishwa hapa katika viwanja vyetu vya Jamhuri, ambapo naona viongozi mbalimbali watakuwepo kushiriki na kwenda kutoa matamko kwa ajili ya kuhamasisha masuala ya nishati.
Kwa wewe maana ndio katibu tawala, kwa uzoefu wako unafikiri sehemu gani ambayo imeathirika sana na uharibifu wa mazingira kwa tunapoongelea wilaya ya Morogoro mjini, tofauti na sehemu zile ambazo wamesema ndio vyanzo kabisa vya maji pamoja na hiyo misitu ambayo tunaiona? Pengine unaweza ukaambia watu wakaweza kufahamu katika taarifa au takwimu ambazo mnazifanya ni sehemu gani ambayo unafikiria janga hili limekuwa limechukua nafasi kubwa sana?
Ukiongelea janga hili kuchukua nafasi kubwa, hili janga limechukua nafasi kubwa mahali tofauti tofauti. Ukiongelea swala la mkaa, mkaa unatokana na miti. Katika miti yetu ya hifadhi inakatwa, inashambuliwa sana na wa majangili ambao wanaenda kuvamia misitu ambayo inahifadhiwa kwa ajili ya kukata miti kwa ajili ya mkaa. Na mkaa huu wamepata wateja, ndio maana wanaendelea kukata. Endapo tutakapoanza kutumia nishati safi, ile mikaa itakosa soko. Kwa hiyo niseme tu kwamba eneo ambao kubwa ambao uharibifu huu unafanyika ni kwenye uharibifu kwenye maeneo ya misitu ambayo inahifadhiwa, wakiwepo misitu ambayo TFS inapohifadhiwa, misitu ya vijiji, misitu ya jamii. Kwa hiyo hii misitu itakapotunzwa na wananchi wakajua umuhimu wa kuitunza na kupanda, maana sio kutunza na kupanda pia miti, tutatokana na janga hili ambalo la uharibifu wa misitu, na pia nishati mbadala itachukua mfumo wake.
Baada ya kutumia yani Mother of Mercy Foundation kuamua kuwachukua watu ambao wana historia ya Morogoro, lakini pia ni wachezaji na kuweza kuwashirikisha katika Nishati Safi Cup, nyinyi ili pia mlipokeaje na pengine mnafikiria tuseme mafanikio yake yatakuwa kwa kiwango gani?
Kwanza niwapongeze sana hao wa Mother of Mercy Foundation kwa kuona kuwatumia viongozi maarufu, kwa sababu lengo la La tamasha hili ni kuhamasisha, na wametumia viungo ambavyo ni viongozi, ni wadau ambao ni figa, wanasema ni mila, ni taswira ambayo ni vioo vya jamii. Wananchi wengi watakaposikia viongozi wao wameenda, kwa mfano Afande Sele, kwa mfano mchungaji wetu kwenye madhehebu ya dini, anahamasisha wenzao ambao wamebeba jukumu kubwa nyuma yao, nao wataamini na wataona ni tija, ambao wataamini viongozi hao kuwa na wenyewe ni part and parcel katika kuhamasisha masuala ya nishati. Kwa hiyo mmetumia figa ambayo ni muhimu sana kwa jamii, ambayo jamii inaenda kuwaona ni kama ni vyanzo vya kuleta mabadiliko katika nishati mbadala.
Basi mwisho nataka maoni yako tu kwa ujumla wake.
Asante. Mimi nikushukuru sana, niwashukuru wenzetu wadau wetu wakubwa Mother of Mercy Foundation kwa kushirikiana na serikali katika kuhamasisha jambo hili kubwa ambalo linaenda kutunusuru sisi wanajamii kwa ujumla, kwa kizazi hiki na kizazi kijacho. Tunawashukuru sana kwa michango yenu. Najua serikali peke yake haiwezi, ndio maana inatumia wadau mbalimbali kwenda kufikisha lengo ambalo linaenda kutunasura katika swala zima la uharibifu wa misitu yetu na mazingira. Asante sana.
Kuna afande hapa pembeni yangu. Huyu alikuwa ni katibu tawala wa manispaa ya Morogoro mjini ambaye ameweza kuelezea kwa ufasaha zaidi ili kuweza kupata. Hapa tuna mdau ambao ni balozi wa mazingira mteule wa Mheshimiwa Rais. Afande, mimi najua jina lako, lakini vyema ukaweza kuwatajia wananchi waweze kujua wanaongea na nani.
Hapa naitwa Afande Sele au Selemani Msindi Mutabazi kutoka Morogoro, balozi wa mazingira na vyanzo vya maji kwa maelekezo thabiti ya Mheshimiwa Rais na Waziri wa Maji. Binafsi nimekuwa ni miongoni mwa wadau muhimu wa tukio zima la Nishati Safi Cup. Kwanza ni kwa sababu mimi kwetu ni Morogoro, lakini hiyo haitoshi, ni kwa sababu pia najua umuhimu wa Morogoro kwa usalama wa maji wa majiji makubwa, kuanzia Morogoro wenyewe, Dar es Salaam ambao ndio mji mkuu wa nchi yetu kibiashara. Kama haitoshi hata mkoa wa Pwani ambao ndio mji unaongoza kwa viwanda, kwa maana uchumi wa nchi unategemea viwanda, lakini viwanda bila maji kutoka Morogoro maana yake vitakufa. Kwa hiyo nashiriki tukio hili la Nishati Safi Cup na mashindano ya bodaboda ni kwa sababu natambua thamani ya maji, kwa sababu siku zote tunajua kwamba maji hayamuhitaji binadamu ili yawepo, lakini binadamu anahitaji maji ili yaishi. Kwa hiyo sisi tuna jukumu kubwa la kushirikiana na wadau kama hawa, watu wa Morogoro na Mother of Mercy Foundation, kwa ajili ya kuhakikisha tunaokoa misitu yetu, tunaokoa milima yetu, tunaokoa vyanzo vya maji, tunalinda maisha. Tukio hili tukio la kiibada la kulinda maisha. Ndio maana sioni ajabu kumwona Mchungaji Hananja akijumuika na sisi, Chief Kingao akiwa na sisi na wadau wengine wengi na serikali ikiwa na sisi. Kwa sababu gani? Tunalinda maisha. Kumbuka maji ni sehemu mojawapo muhimu sana katika usalama wa taifa lolote. Bila maji hata amani inaweza kutoweka. Kwa hiyo ni tukio kubwa la kipekee, na ndio maana naomba wadau wakiwepo serikalini, nje ya serikali, tuweze kuweka mikono yetu pamoja na wadau wa Mother of Mercy Foundation ili kuweza kuokoa jamii, kuokoa nchi, kuokoa uchumi, kuokoa maisha kwa kupitia Nishati Safi Cup, mashindano ya bodaboda ya nishati safi, lakini pia kuendeleza kutoa hamasa kwenye jamii kuanzia mashule ya msingi, sekondari na vyuo vikuu kama ambavyo Mother of Mercy wameelekeza malengo yao huko. Asanteni sana.
Swali langu la mwisho la kizushi. Maana yake mambo yameshakuwa mambo, kumekucha. Kama unavyoona watu wanashamla shamla sana, timu ni nyingi zinaonyesha ushindani mkubwa. Hebu uwe mtabiri kidogo, unafikiri katika kata hizi kata gani wanaweza kuibuka angalau washindi kulingana na ushindani wao ambao wapo nao?
Shida ya mji wetu wa Morogoro, ndio maana nasema Mother of Mercy Foundation wametumia akili ya ziada sana kuhakikisha kuleta mpira Morogoro. Watu wazima wakubali wakatae, mpira upo nchi nzima, dunia nzima, lakini Morogoro ni kitovu cha mpira. Ndio maana nyuma yangu kwenye mabango unaweza kumuona hapa mwalimu huyo hapa Alfred, lakini pia kuna Kudra ambaye katoka Dar, najua kile kwa Morogoro kuna wazee wetu hapa Edward Hiza, Ngulungu, umeona baba yangu Simkoko na mjomba wangu Zamoni Mogera.
Alfred Mdemi.
Majina hayo pekee kujua kwamba hapa Hii ligi itakuwa na ugumu kiasi gani, kwa sababu hawa wana vizazi vyao, vizazi vyao vipo. Morogoro wameanza kujua thamani ya mpira na thamani na uwezo wa kimpira miaka mingi, sababu mafanikio ya wanasoka wengi yameonekana kutoka Morogoro. Kwa hiyo siwezi kusema bingwa atakuwa nani, lakini nahakikisha na nina uhakika hii ligi itakuwa ni ligi ya kufa na kupona, hasa ukizingatia milioni 5 iliyowekwa pale. Ni ligi ambao vipaji vya Morogoro vitaibuka, lakini haivitoishia kwenye nishati safi. Naamini kupitia ligi ya Nishati Safi Cup wako vijana wa Morogoro ambao walijificha huko ndani, watapata nafasi, tutaona wakiwa Mtibwa, wakiwa Simba, wakiwa Yanga, wakiwa timu zote za ligi kuu, kwa sababu wana uwezo lakini hawakupata fursa ya kuonyesha uwezo wao, ila kupitia Nishati Safi Cup nawahakikishia, siwezi kusema bingwa ni nani. Morogoro ni moto juu ya moto, yani fire fire fire, Nishati Safi Cup pamoja.
Asante sana.